Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na aya ya 24 ya Surat al-Baqara. Kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nara allati waquduha an-nasu wal hijara uiddat lilkafirin. Fa in lam taf'alu, na ikiwa hamtofanya kuleta mfano sura ya Qur'ani, walan taf'alu, kamwe hamtaka mkafanya hivyo basi, fattaqun nara allati waquduha an-nasu wal hijara, iogopeni moto ambaye kuni zake ni watu na mawe, uiddat lilkafirin, ambayo imeandaliwa makafiri. Kama mnavyojua moto inavyokuwa ni kali, alafu ikiwa tena kuni ni watu, watu kuna wanatoa mafuta, alafu mafuta ikikutana na mawe yale magumu, moto inakuwa ni kali sana. Qauluhu ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fa in lam taf'alu, na ikiwa hamtofanya, hiya hadhihi al-ayati muthmarun muqaddarun. Hii katika aya hii kuna maneno yaliyofichwa yanayokadiriwa, ambayo muktadha wa maneno unahitaji yawekwe mbele. Muqaddarun yaqtadi al-kalamu taqdimahu, inahitaji maneno yawe kutangulizwa. Huwa annahu lamma tahaddahum bima fil ayati almadiyat, na kwamba ni pale Mwenyezi Mungu alipowapa challenge katika aya zilizopita, minatahaddi, katika kuleta changamoto ya mfano wa sura Qurani, fasakatu anil ijabatin, wakanyamaza katika kujibu kwamba wataleta ama waleti. Qala fa in lam taf'alu, na kama hamtofanya. Wa fi qawli ta'ala walan taf'alu a'zam dalalat ala sihhati nubuwati nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kisha volete ile kamwe hamtofanya, hii ni dalili ya nguvu ya utukufu ya juu sana katika kusihi utume wa mtume, kwamba aliwapa challenge huko nyuma walete mfano wa sura ama aya ama Qurani nzima, mpaka leo hawajaweza. Liannahu akhbara annahum la yaf'alun, na kwamba mtume aliwapa habari kwamba hawataweza kuleta mfano wa Qurani. Walam yafalu, na hawakuweza kuleta kwa kweli. Wakanyamaza wasijibu, ndio wakasema ila mtafafa. Kwa hiyo kwa sababu walipa habari kwamba hawatafanya na kweli hawakufanya. Sasa walikujaga huko nyuma watu kujaribu kuletaleta mifano ya Qur'ani ya uongo, lakini wanakosea kwa sababu uandishi wa vitabu, hii ni mada tofauti, sisi kuileta hapa. Uandishi wa vitabu hivi vya kizungu wanavyoandika au mambo ya literature ni tofauti na uandishi wa Qur'ani. Qur'ani na uandishi ambao ni mkali sana. Kwa mfano uandishi wa vitabu wanaweza kaandika kitabu katika title, name of the book. Kwa mfano ziko tatu, kuna real title ama direct title, ile jina la kitabu linasadifu yaliyomo ndani. Kwa mfano Surat al-Baqara unakuta ndani inazungumzwa masuala ya Surat al-Baqara, hiyo inaitwa direct title. Alafu kuna indirect title. Kwa mfano kitabu unataja sura jina, lakini kilichoko ndani ni tofauti. Kwa mfano unazungumza kwa mfano an enemy of the people, adui wa watu, lakini ukisoma ndani unakuta yule mtu aliyoitwa adui si adui, ambaye imeandikwa na Henrik Ibsen. Alafu kuna symbolic ambayo ni lugha ya picha, the beautiful ones are not yet born. Sasa beautiful ones are not yet born ile ni symbolic na indirect at the same time, kwamba hatukuti ndani tukisoma mwanamke mzuri hajazaliwa, lakini kitabu kinazungumzia masuala ya corruption iliyokuwa katika nchi ya Ghana. Hata ile neno beautiful badala ya kuwa I wakaweka y kuonyesha things are not okay. Sasa uandishi huu wa kizungu ama wa literature wanaoandika katika vitabu vya academic inatofautiana na Qurani. Kwa mfano mwepesi ni hiyo title. So unaona sasa name of the book Inakuja alafu ime inaendana na yalikuwa ndani, ama inakuwa ni lugha ya picha, ama inakuwa ni opposite. Qurani imeita Suratul Baqara, Suratul Baqara, lakini ndani ya Suratul Baqara kuna mada nyingi nyingi, themes nyingi na kubwa kubwa sana ziko huko ndani. Sasa kwa nini Mungu ametumia jina la Suratul Baqara peke yake na asiseme labda Suratul Dain? Idha tanadaitum bidainin ila ajali musamma faktubu. Kwa nini Mungu hajasema hivyo? Au kwa nini Mwenyezi Mungu hajasema Suratul Qital, kuna masuala ya vita? Kwa nini Mwenyezi Mungu asiseme surati Ayatul Kursi, Allahu la ilaha iko kwenye Suratul Baqara? Kwa nini Mwenyezi Mungu asiite surati Amana Rasul, kuna Amana Rasul? Kwa nini Mwenyezi Mungu asizungumze akaita masuala ya kalala? Kwa nini asiite masuala ya mirath na mambo mengi? Si unaona? Lakini ni kwa sababu Suratul Baqara imeitwa kutokana na utukufu wake na jambo zito ambalo lilofanyika huko nyuma, mpaka akatumika ng'ombe kubainisha mtu aloua. Kwa hiyo ikachukua major themes kutokana na ile incident ya kumkamata muuaji ambapo sio kazi nyepesi katika legal aspects. Sasa unaona, wakati fomati hii vitabu vya kizungu hawatumii kabisa, yaani huwezi ukawa una themes karibia 20 kwenye hiyo title alafu ukachukua mojawapo tu, hawatumii kabisa. Na wakichukua mojawapo wanamaanisha kwamba wamechukua main themes wakaacha ile minor themes. Lakini kwenye Suratul Baqara zile topic zote zilizozitaja hapa ndani ni main themes, si minor. Kwa hiyo ndo maana unakuta Qurani ni ngumu kuja na mfano wake, kwa sababu kwanza aya inashuka Maka na aya nyingine inashuka Madina, katika kupangilia zinawekwa kwenye peji moja. Wewe ukisoma flow of message inaonekana kama ni kitu kimoja, lakini kumbe hii ilishuka mwaka wa pili, hii ilishuka mwaka wa tano. Sasa ni ngumu sana mtu uandike kitabu umeweza kuandika 2000 alafu ukaja kuandika maudhui mengine 2026 alafu uichanganye kwenye peji moja, ile flow of message ina flow kama ni kitu kimoja, story moja, ni ngumu. Ndio maana Mungu alisema, na ikiwa hamtofanya, kamwe hamtofanya, basi muogope moto ambao kuni zake ni watu na mawe, wameandaliwa makafiri. Kwa hiyo anasema qauluhu ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala anasema fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin. Alwuqud bifathi alwawi, alwaqudu bifathi alwawi, ukisema alwaqud kwa kufungua wau, Anasema ina maana gani? Wawi alkhatab bidhammiha, alhatab wa bidhammiha atawaqqud. Kwa anasema wakudu kwa kufungua herufu wau maana yake ni kuni, wa bidhammiha na kwa kuifunga wau maana yake ni kuwaka. Yani ukiweka alwakudu ni kuni, alwuqudu ni moto. Kadhauin bifathin almau wa bidhammihi masdarun, kama vile anasema kama neno wudhu kwa kufungua ni maji na kwa kufunga ni kitendo chenyewe. Ukisema alwudhui bifathi wau ina maana maji, wa bidhammi alwudhuu, alwudhuu inakuwa ni masdari yake. Wao ismu harakati almutawadda, ambao ni jina la mtu anaofanya kitendo cha kutawaza, na vitendo anayefanya kuchukua udhu. Anasema wa ism wa qara al-Hasan wa Qatada, na amesoma hivyo Hasan na Qatada, wuquduha bidhammi alwaw wa ikhtiyaru alfathu, na amesoma hivyo Hasan na Qatada kwa kufunga wau, na alichaguliwa sahihi zaidi ni kufungua, yani kufanya sema alwaqudu, kuweka fataha kwenye wau. Wannasu awqadu fiha bitariqi adhab, na watu watawashwa humo Kwa njia ya adhabu. Walhijaratun libayani quwwatiha wa shiddatiha, na kutajwa mawe ni kuonyesha nguvu na ukali wake. Ndio ilikuwa nasema, yani mawe ikiwa imewekwa na watu wakichomwa wanatoa mafuta, inakuwa ni kali sana. Anasema walhijaratin libayani quwwati wa shiddatiha idh hiya muhriqatun lilhijara, kwa sababu hiyo moto ndio itakuwa inaangamiza hayo mawe. Anasema unaunguza sana mawe. Wa hiya hadhi alhijaratun qawlan, na katika hiyo mawe kuna kauli mbili. Ahaduhuma annahum asnamuhum allati abaduha, hiyo moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Mawe ni yale ambao walikuwa wakiabudu masanamu yale. Qala Rabiu ibn Anas, kauli amesema Rabiu ibn Anas. Wa thani anna hijaratun alkibrit wa hiya ashaddu alashya harran. Na kauli ya pili ni kiberiti, salfa ama sulfur, wa hiya ashaddu alashya harran, nayo ni katika vitu vyenye joto kali zaidi. Ashya harran. Anasema idha uhmiyatin yughadhibuna biha. Anasema yanapochomwa au kuwashwa wataadhibiwa kwayo. Wa maana uiddat hayat, na maana imeandaliwa ni imetayarishwa. Uiddat lilkafirin ay huyat, yani imetayarishwa. Innama khawfun binnari idha lam yatu mithli Qur'an, na wamekuwa wamehofishwa kwa moto pindi watakuwa wajaleta mfano wa Qur'ani. Liannahum idha kadhabuhu, kwa sababu wao pindi walipomkadhibisha mtume au walipokadhibisha Qur'ani, wa ajazu anil itiyani bimithli, na wakafanya uvivu ama uzembe katika kuileta mfano wa hiyo Qur'ani au mfano wa kuja na mja kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye hajui kusoma wala kuandika na alije na kitu kama Qur'ani. Ikiwa wamekuwa wamefanya uzito kufanya hivyo, thabata alaihimul hujja, kwao inakuwa imethibiti hoja ya kuadhibiwa. Wasara alkhilafu inadan wa jazaa'ul mu'annidina an-nar. Kwa hiyo inakuwa kwao hoja itakuwa imethibiti juu yao na mpinzani wao utakuwa ni ukaidi tu, na malipo ya wakaidi ni motoni. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.